Karibu katika sehemu yetu ya pili ya taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amewahakikishia wakazi kaunti ya Garissa kuwa serikali inashughulikia mikakati ya muda mrefu kupambana na mafuriko ya kila mara katika sehemu hizo. Akizungumza katika shule ya msingi ya Hyuga mjini Garissa pale baada ya kutembelea na kuwapa misaada waathiriwa wa mafuriko, naibu wa rais alisisitiza kuwa sio sawa kwa kulishughulikia tatizo la mafuriko kila mwaka bila kuja na mikakati madhubuti ya kudumu. Gachagua ameahidi kufanya mikutano na uongozi wa sehemu hizo ili kujadili mbinu za haraka kusaidia kupambana na mafuriko na athari zake kwa wakazi.
Mwanakandarasi wa kutengeneza barabara hiyo ama hiyo daraja amekuja tayari, ako area. Kazi yake sasa itaanza hivi karibuni baada ya hii mafuriko. Na hiyo barabara, Mheshimiwa Naibu wa Rais, inajengwa kwa pesa ya bilioni 1.8, 1.8 billion shillings, na itakuwa ni daraja ya kisasa.
Wiki ijayo tutakuwa na mkutano Nairobi, mkutano wa faragha kujadiliana kikamilifu vile tutatatua hizi shida zinakuja kila mwaka wakati wa mvua. Na kwa hivyo viongozi wakija, tutaketi chini, nitaita mawaziri wote, nitaita makatibu wetu, na pamoja na viongozi wenu tutajadiliana na tutapata suluhisho la kudumu.
Muungano wa maafisa wa